Shilingi 450, hiyo ni 300 plus 150. Hivyo Mungu anataka utakuwa umemultiply vitu vyako vya maisha yako. Usipofanya hivyo, wewe unaishi maisha ya shida. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Si mtu aseme amen. Ni vizuri kusema ya haki, kusema ya ukweli. Yeyote ambaye anasema ukweli kama mchungaji, huwanga anafaulu. Wachungaji wanakataa kuambia washirika ya ukweli, ndio maana makanisa zinaanguka. Mimi nikikwambia ukweli, hata kama utakasirika na uende, lakini imekusaidia, kanisa ile haliwezi anguka. Si mtu aseme amen. Chochote chenye unaweka wakfu, kama ni ndoa, ndoa yako wewe unajua ndoa yako ni tamu kiasi gani. Huwa naona wakati tulikuwa tunavunja madhabahu, tulisema watu wasiweke 50 bob kwa sadaka ya kuvunja madhabahu. Ni maji niliona mtu ameweka 50 bob ama 100. Wewe unaweka 100 bob kwa kuvunja madhabahu. Are you serious? Hebu fikiria, funga kwa macho yako na ufikirie kitu. Shilingi 100 unaenda kuweka kwa bahasha, madhabahu yavunjike. Alafu unaanza kusema si nilitoa, kwa nini hawakuniombea? Kwa nini sikufaulu? Sasa wewe uliweka shilingi 100, mimi nifanye nini? Saa hizi tumesema watu wenye mnachukuanga maji, hakuna leo maji. Uchukue kitambaa. Nasema hivi, utaona mtu amekuja na kamkebe, niweke yako hapa niende niweke kwa biashara. Uchukue hii kitambaa iende kusaidie. Usikuje hapa na kamtunji ati ni ya kukunywa, hata ya kukunywa ndio ile pale, ile ya nini. Uchukue hii kitu, itasaidia maisha yako. Kama tunakubaliana tuseme amen. Unajua tusipofanya hivyo hautajua maombi ambao watu wanaenda fasting iko na nguvu. Unachukulianga vitu vyote kuwa mzaa na hauwezi kukosa kugharamika. Mungu anataka chochote chenye unafanya wewe unagharamikia. Hata mtoto ukitaka kupatie faida lazima umgharamikie shuleni. Ni hivyo ama sio hivyo? Sio wote kwa pamoja. Ni hivyo ama sio hivyo? Na kama uko na ng'ombe, wewe uko na ng'ombe na hiyo ng'ombe yako hauilishi, hauipatii chakula, hauidungi ile sindano ya vitamins, itakupatia maziwa. Lakini watu wanasema oh, kwa Mungu tulipata, tulipewa bure, tena tutapokea bure. Kwa Mungu ni gharama. Wale watu ambao mmekuwa kwa maombi ya kufunga, nafikiria umeona jinsi umekaa bila kukula, hata kutembea, si ulishindwa? Si ulishindwa kutembea mpaka ikabidi tulete tu maji moto, watu wakunywa maji moto at least apate nguvu za kutembea. Alipata maji moto akapata nguvu, lakini Mungu unamuacha, unasema nimeenda bure. Hata mimi nikisema naenda kwa Mungu ninaenda bure. Hata wewe ukiangalia unaona Mungu anatuchukuaje ama Mungu ananichukuaje? Ikiwa wewe ukilala njaa unasikia hauna nguvu, lakini huyu Mungu tunamwacha akiwa uchi, tunaacha Mungu bila kitu na tunasema tumeenda kufanyiwa dedication. Wachungaji tunaomba maombi mpaka makamasi inatutoka, mate inaisha kwa mdomo, inabaki ni jasho linatutoka kwa mwili. Sasa tunaambia watu kwamba tumekombolewa. Yale makanisa zenye wanadanganyanga watu ati kwa unabii, watu wanapangana jinsi mmepangana, unasikianga next unakuja eka pale 500 alafu anakutolea unabii. Sio hapa. Hapa kwetu ni tukufundishe unabii ni bure, tunapatana. Lakini vitu fulani ukinenewa kwamba fanya hivi, usikuwe kiburi. Tulipeana bahasha kwa wamama, tukapeana bahasha kwa wazee, tukapeana bahasha kwa vijana na tukapeana vijana bahasha kwa watoto. Tulisema wazee ni pesa ngapi? Pesa ngapi? Ati wazee 200. Elfu ngapi? Ona wafulana sema 1,000. Wafulani kama wako wachache hiyo siku.
Wamama tukasema ngapi? Na utapata hata kuna mwenyewe hawajafikisha 1,000. Lakini wameokoka, Kristo ni Bwana. Lakini ya chama, jana sijui tulikuwa na Mama Noshi akaniambia, unajua najipanga nilipe chama. Lakini chama ya dunia bati ya Mungu. Lakini najua Mama Noshi hawezi kutuleta down. Tutajua Mama Church ako na pesa ngapi. Hiyo nitafunguanga hivi. Nitakuwa naifungua hivi nawaonyesha. Nasema hawa Mungu amesikia maombi yao. Hawa watoto wanatembea tembea. We sit down. Chukua hiyo kiketi. Sio mzuri tunafundisha watoto wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Mimi ninarudia kusema chochote chenye umeweka wakfu kinakuwa kitakatifu sana kwa Bwana. Kama ni ndoa yako, hata watoto wako usipoweka watoto wako wakfu, nakwambia uko kwa shida. Hapo umebeba walevi, umebeba wezi, umebeba wachawi, umebeba waganga, wale watoto wenye hawaweki wakfu. Wanafika umri ya miaka 18, wameanza malumbano. Anasema huyu anamoroga, huyu ni mchawi, huyu ni mbaya. Kumbe haukuweka hao watoto kwa Mungu. Mimi najua hapa kuna mtu ambaye kwa boma yao haelewani na mandugu zake. Ni hivyo ama sio hivyo? Ni ukweli ama ni uongo? Na wewe unaona ni vizuri ukuwa adui wa ndugu yako? Hamjawekwa wakfu. Alafu nyinyi wenyewe hamtaki kuweka watoto wenu wakfu. Lakini mawazo yake yanakuambia, Mungu anajua tu sina. Hauna. Na maandiko inasema wakati mtoto wa Abraham alikuwa amezeeka, akaangalia akasema, nataka nibariki watoto wangu, nitawabariki aje? Akawaambia, enda mtafute, utafute mnyama aliyenona, kitu kilicho kizuri. Na hivyo ndio Mungu huwa anataka kitu kilichonona kipatikane madhabahuni. Na shangaa unapata mtu akikuja kutoa sadaka anakuja tu, kama sio 10 bob ni 20 bob, kama sio 10 bob ni 20 bob. Tulikuwa kwa maombi, kuna mtu aliota, alionyesha kwamba mtu amekuja amemnyang'anya manoti yake, lakini amembakishia masiliva. Wewe unaonaje noti na silver gani ya utajiri? Haya, wewe ukiendaga na shilingi 10 kwa madhabahu 20 bob, unatarajia kufaulu kwa maisha yako? Unatarajia wewe uendeshe gari? Gari unaweza weka ndani mafuta ya 20 bob, na pikipiki unaweza weka ndani mafuta ya 20 bob. Basi sasa kama kimekuumania basi leta 50. Ng'ang'ana tu sadaka, usikose 50 bob. Kama kwako kimekuumania. Nilikuwa nasema hii ndoa sijaiona 500 sadaka. Sijaiona 1000 sadaka. Kinaonaga tu ni 20 bob, 10 bob na 5. Kwanza 5. Ai, tu 5 ni twingi sana. 5 5 5 5 5 5 5. Mwingine naye kutoa kwake ni mwamba. Mimi yangu itafunguliwa wakati nitakuja kutoa next year. Hata next year ikifika bado. Lazima uwe na kitu mbele za Bwana. Si mtu aseme amen. We, nikwambie ukweli ama nikufiche? Nikwambie ukweli ama nikufiche? Kutoa wakati unafanya sacrifice ya dedication, lazima utoe kitu kilicho kizuri, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Hauwezi kukosa kubarikiwa. Lazima utafaulu maisha yako, maana Yesu ndiye anasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee, ili atakayemwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Kumaanisha kwamba ndani ya kutoa kuna uzima. Mwingine anapewa 10% nipelekee kwa kanisa, kama anapewa 500. Unajua wanafanyia nini baba Noshi? Anasema hanioni. Anafungua ndani, ananunua basha nyingine, anatoa ndani 200, anasema mimi nimeshatoa ndani yangu, acha nipelekee pastor hii 300. Anafikiria ni ya pastor. Hiyo 10% sio ya pastor, ni ya nani? Dedication. Lazima ukae na watoto wako chini uwaulize, mimi naona ndoa yangu ni kama sio mzuri.
Hata wazazi tufanye collab na watoto wetu, tuwaongeleshe, tuwaambie tunataka tuweke wakfu ndoa yetu. La sio hivyo, alikuwa nani tulikuwa na yeye? Yaani kwao nyumbani. Ni Mike nafikiria alikuwa ananiambia hiyo kitu. Yaani wajomba wake wote walifariki bila kukuwa na mke hata mmoja. Wewe unafikiria wale watoto wenye walizaa watakuwa na wake? Eh? Neema tu Mike anapatikania kwa kina penye alienda. Lakini angepatikana huko angejua hajui. Wewe mwenye uko hapa ujiweke wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Na haweki kwa mikono mitupu na inua mikono kama mende hivi sasa. Wachana na hiyo style. Wacha kufanya hivyo ati sina. Haujakufa, kukufa ndio unaenda kaburi bure. Lakini kwenda kuweka wakfu, tujifundishe hata kwa kutoa sadaka kanisani. Tujifundishe tunatoa sadaka aina gani mbele za Bwana. Ile vitu vya 10 10 tumezoesha watoto, ukipatia mtoto 20 lazima aende anunue ndani lollipop ya 5. Ndio aje kutoa 5. Sababu tumezoesha mtoto au anatoa 5 au anatoa 10 au anatoa 5 au anatoa 10. Sunday school sijaiona 50 hapo, naonanga tu 5 10 5 10, ikienda sana 20. Kwani watoto wetu walilaaniwa? Naomba ufungako macho na ufikirie hiyo jambo. Kwa nini sisi tunapenda kwenda na vitu vidogo vidogo mbele za Bwana, mbele ya Yesu? Na Yesu anasema kwamba yeye ni tajiri. Fungako macho na ufikirie na ujiulize, nini yenye unatoanga wewe? Unatoanga nini? Wakati wa kuweka wakfu watoto wako, ni nini ambao unatoa mbele za Bwana? Ambapo tena mimi najiuliza, ni nini ambao unatoanga mbele za Bwana? Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu ni mkuu sana, naye Mungu we. Sema moyo, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, sema naye Mungu ni mkuu sana, naye Mungu. Wakati huwa unatoanga ukilia wengine. Anasema mimi sioni kama kuna kitu ninaweza toa mbele za Bwana. Wacha nipeleke tu hii shilingi 5. Lakini vitu ulivyo navyo vinapita shilingi 5. Nataka tumjaribu huyu Mungu tu. Wakati tunaweka kitu wakfu, ongezanga sehemu ya 5. Uone jinsi vitu vitamultiply katika maisha yako. Vitu viongezeka katika maisha yako. Tujifunze tu kumwabudu Bwana. Tusipeleke kwa waganga maelfu, mamia tano, alafu 20 bob ndio tunakuja nao madhabahuni. Tena wewe umesimama tena na nguvu zako zote. Si ati kibarua hauna, uko na kibarua. Anayemweka Mungu mbele atabarikiwa. Anayemweka Mungu nyuma, laana huwa inampata. Jaribu uweke Mungu mbele ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nasema mweke Mungu mbele ubarikiwe. Tujifunze tu kuweka Mungu mbele. Jinsi tuko hivi, mjua tuko wengi, hatuko wachache. Na Mungu anataka aseme jambo kwa maisha yetu. Saizi Mungu akitubariki, niko na imani hatutakuwa tunakosa 1 million wiki moja ama siku moja. 1 million hatutakuwa tunakosa. Tujifunze kumtolea Mwenyezi Mungu. Hauwezi enda kwa mganga na kuku alafu kwa Mungu unakuja na mayai. Tena umebeba mayai hivi. Wacha wale wenye mnatoanga sadaka mnafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mnatoa sadaka mayai mnafanya neno la maana. Nami natamani kuku wenyu wazae waongezeke kwa jina la Yesu.
Lakini nasema ya kwamba hawezi enda kwa Mungu umebeba mayai mbili, lakini kwa mganga umepeleka huko kuku. Haiwezekani. Ambie mwenzako haiwezekani. Ninasema haiwezekani. Kwa Mungu unaenda na kitu kizuri. Tujifundishe kwenda mbele za Bwana in Jesus name. Na wakaniambia mpaka hata mavazi niliambiwa, nilinenewa mavazi. Mavazi zenye nastahili mimi nivae, nastahili nivae mavazi za chupa ati mayoyo. Haya, haistahili ongeange na watu nikifanya.
Keti.
Ehe.